Unapoamini yale unayoyatarajia hata kama hayajatokea, haimaanishi hayapo,
Yes.
haimaanishi yamepotea.
Yes.
Yanahitaji kuongezewa imani ya kuyadhihirisha. Kile unachotamani kimefunikwa na changamoto.
Yes.
Imani ndio ambayo inakifunua kile unachokitamani.
Yes.
Kwa hiyo kadiri imani inavyoongezeka ndivyo unayoyatarajia yanaongezeka kwako au yanaukaribia. Kadiri imani inavyopotea ndivyo neema ya Mungu au baraka za Mungu zinapotea kwako.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa na akili, ndio maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
Amen.
Kumbe unaweza kuwa na imani na isiwe na matendo, na ikikaa inakufa. Kwa hiyo isitoshe tu kwamba naamini Yesu ni Bwana, naamini Yesu ni Bwana. Huyu Bwana athibitike juu ya maisha yangu.
Yes.
Huyu Mungu aonekane juu ya maisha yangu. Na ili Mungu aonekane juu ya maisha yangu, nahitaji kumwamini kutoka ndani ya moyo wangu, pasipo kuangalia changamoto yoyote inayotokea mbele yangu.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Imani ifike mahali kushinda changamoto unayopitia.
Amen.
Imani ivuke kila vikwazo ambavyo unakutana navyo.
Yes.
Imani ivuke kila hatari ambayo unaiona kwa macho yako ya nyama.
Ndio.
Imani ivuke kila unaloliona kwa macho yako ya nyama.
Yes.
Maana kile unachokiona kwa macho yako ya nyama, imani iseme ulichonacho ni bora kuliko unachokiona.
Amen.
Ulichonacho ni bora kuliko kile unachokitazama.
Yes.
Imani iseme ndani kwamba hawa maadui zako walioinuka hawana nguvu kuliko Mungu aliye ndani yako.
Oh, yes.
Imani ndani iseme kwamba hata kama umeishiwa, lakini ulichonacho ni utele kuliko unachokiona.
Oh, yes.
Hiyo ndio imani.
Amen.
Hiyo ndio imani.
Amen.
Sio imani ambayo ukikutana na changamoto ndani unasikia umekufa, ndani unasikia kupotea, ndani unasikia kuangamia.
Yes.
Tofauti mtu wa imani anachokiona na anachokiamini. Imani inamwambia unachokiona hakina nguvu kuliko ulicho nacho.
Yes.
Maana kile ulicho nacho kina nguvu kuliko unachokiona.
Amen.
Maana vyote unavyoviona vilitokana na visivyoonekana.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema Samsoni akiwa anashuka akakutana na simba.
Oh.
Lakini alipokutana na simba, simba na unguruma.
Yes.
Lakini imani ya Samsoni inamwambia aliye ndani yako ana nguvu kuliko simba.
Amen.
Samsoni anasogelea simba na simba inamsogelea. Imani inamwambia aliye ndani yako ana nguvu kuliko simba.
Yes. Oh, yes.
Simba anaporuka, Samsoni anainua mikono yake, anakamata simba, anamchana kama mwanambuzi.
Amen. Amen. Amen.
Imani inasema ndani, acha waroge, acha wakeshe wanaroga, lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko uchawi wao.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haijalishi wamemwaga nini mlangoni mwako, haijalishi wamefanya nini kwenye ofisi yako.
Yes. Yes.
Unapofika unasema kwa jina la Yesu, afu imani inakutambulisha hili neno lilotamka limemaliza uchawi wao, limemaliza uganga wao, limemaliza yao, na hakuna kitakachosimama juu yako.
Yes. Yes. Ndio. Oh, yes.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Oh, yes.
Ukiwa kwenye pito unatarajia nini? Ukiwa mahali ambapo umeshindwa unatarajia nini?
Yes.
Ukiwa kwenye majaribu unatarajia nini? Kile unachotarajia ndicho unatakiwa kiamini.
Ndio.
Kama unatarajia ushindi, amini ushindi utatokea.
Amen.
Kama unatarajia kupata ingawa hasara imetokea, tarajia kupata kwako.
Yes. Amen. Amen.
Kupata kuondoki kwa sababu hasara imeingia.
Yes.
Kupata kwako kunaondoka kwa sababu imani yako imepotea. Nasema hivi, mwizi akiiba maana yake kimepotea, amechukua.
Ndio.
Lakini kwa mwenye imani, ana imani kwamba mwizi aliyeiba atakamatwa. Ameiba leo lakini atakamatwa. Na akikamatwa aleti mara moja, analeta mara saba yake.
Yes. Amen. Amen.